Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?
Habari za mchana ndugu zangu, wanahabari wenzangu, poleni na jua kali la Dar es Salaam ambalo limeanza kutuchoma kweli kweli, lakini kwa mara nyingine niendelee kuwashukuru kwa niaba ya klabu ya Yanga kwa namna ambavyo mnaendelea kuandika habari zetu na kutangaza habari zetu. Mnatusaidia sana kuhamasisha mechi zetu, lakini pia mnatusaidia sana kutoa taarifa au kupeleka taarifa ambazo zinatoka ndani ya klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo nawashukuru sana na naamini tutaendelea kushirikiana kwa interest ya mpira wa Tanzania, lakini na kwa interest ya klabu na nyinyi wenyewe kwa ujumla. Lakini la pili, ningependa kuwashukuru sana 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 kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga chini ya mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla kwa kazi kubwa wanaofanya kusimamia na kutoa maelekezo kwa management ambayo inafanya kazi za siku hadi siku kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawia kwa ajili ya maslahi makubwa na mafanikio ya klabu yetu hii. Kamati ya utendaji imekuwa ni dira kwetu sote, na kwa kweli sisi kama Yanga lazima tuseme tumepata kamati ya utendaji inayoelewa umuhimu wa kupata points tatu, lakini inayoelewa umuhimu wa maslahi ya Yanga. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee tuipongeze kamati yetu ya utendaji, lakini pia tupongeze management iliyo chini ya CEO wetu Bwana Senzo na watendaji wote wengine pamoja na wafanyakazi wa klabu ya Yanga. Lakini pia hapa nipende kutambua sana juhudi zinazofanywa na mdhamini wetu GSM, lakini pia na wadhamini wengine wote akiwemo mdhamini mkuu wa klabu hii SportPesa, pamoja na wabia na wadhamini wenza Azam TV. Nimeamua nianzie na shukrani hizi kwa hawa stakeholders wakubwa ambao ndio wanaotupa hii kiburi, kwa maana jeuri ya kuja hapa kuzungumza na nyinyi na kuweza kutoa updates za klabu ya Yanga hasa kwenye michezo ambayo tunaendelea kuicheza. Kesho tunakwenda kucheza mchezo wa tano. Tunagawa theluthi ya kwanza ya michezo yote 30. Theluthi moja ina mechi 10. Kesho tunakwenda kuigawa theluthi kwa kucheza mechi ya tano. Alhamdulillah, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Hadi hivi sasa tumecheza mechi 4, tumepata ushindi katika mechi zote. Hatukupata ushindi kirahisi, Ulikuwa ni wa jasho jingi na discipline ya kutosha. Tunashukuru mpaka sasa hivi, alhamdulillah. Na hapa sifa ziende kwenye benchi la ufundi chini ya Profesa Nabil pamoja na wenziwe kina Mwalimu Kaze na wote waliopo katika benchi, madaktari, walimu wa viungo, walimu wa makipa, manager, kit manager. Hawa wanafanya kazi kubwa sana kusema kweli. Usione kobe yuko juu ya mti ujue kapandishwa. Kwa hiyo tunapotoa pongezi na kuwasifu na kuwapamba wachezaji wetu, lakini lazima tujue kuna kazi imefanywa kutokea kwenye benchi la ufundi chini ya Profesa Nabil. Watu wanasema hii falsafa ya passing game mbona imekuja ghafla sana? Hapana, iliandaliwa. Nabil yupo hapa sasa, nadhani aliingia mwezi wa ngapi? Mwanzoni mwa mwaka huu, sio?
Miezi 6 kamili.
Alafu akaungana tena na kocha Kaze. Kwa hiyo watu wanaijua hawa timu na good luck walipata quality players wanaoelekezeka. Ndio hiyo unaoiona passing game, na sio ile passing game ya kucheza nyuma tu mnakaa. Unajua kuna watu wanacheza pa, wao wanacheza passing game. Hayo mnakaa katika eneo lenu hapana, passing game tunakwenda mbele.
Tukishindwa tunarudi afu tunakwenda tena.
Hii inaitwa PP, pasia. Kwanza pokea, pasia, alafu pita mbele. Unapokea, unapasia, afu unapita mbele. Sio unakuwa ile unapiga mapasi tu ya pembeni pembeni tu pe pe pe, hapana. Kwa kusema kweli tuwapongeze sana benchi la ufundi kwa kuishirikisha vizuri filosofi ya PPP kwa wachezaji. Imeingia. Yaani unaiona imeingia. Hatufanyi kwa kubahatisha. Tumefanya hivyo mechi ya Ngao ya Jamii na mechi zilizofuata, lakini tukaset standard ya goli la Yanga linavyotakiwa kuwa. Haitakuwa kila wakati, wakati mwingine tutapata set pieces tutafunga, lakini ile ndio standard. Tumefanya hivyo mechi na KMC kule Songea, setup zilianzia kwa goalkeeper, ta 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 ta, wakenda wakifika kati, wakiona irudi narudi tena ta ta ta, narudishwa tena Diarra ta ta ta, mpaka tukaweka. Akaupata Feitoto akakunjuka. Juzi tena ta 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 ta, inakwenda kwa Juma Shabani, inarudishwa hapa Bangala na tan tena nampa Dickson, Dickson na tan, Bangala anapewa tena anapeleka pembeni. Mwamnyeto anakuja anamwachia Bangala, anachia tena Mwamnyeto anamwekea Feitoto, ana fenti anaingia ndani, anamsetia Yakuba, Yakuba anaweka kila pass, shughuli imeisha. Si mara nyingi unaweza ukaona aina ya magoli yale katika nchi yetu hii. Alafu kwa kurejewa, sio kwamba unafanya kwa bahati mbaya kwamba umefanya mechi moja umefluke. Hapana. Hapana. Ile sio fluke. Huwezi kufanya fluke mara mbili shekhe, au mara tatu. Ta, ta. Wa EFM. Shekhe yule ukishindana naye kukimbia na kuua na kupasua kidari chako. Sababu ule mchana kama hii sasa hivi ndo anavaa raba anaanza kukimbia. Anatoka EFM anakwenda mbio mpaka Utemeke. Kila siku hapo anakimbia kwenye jua kali. Binadamu gani anakimbia kwenye jua kali? Sijamuona nchi. Shekhe yule sasa ni kama wanariadha wa marathon wale wakubwa. Kukimbia kila siku kilomita 30, 25, kazi kubwa anafanya Maulidi. Yule usishindane naye shekhe. Kuna mtu juzi aliniambia alikuwa naye Uingereza mwaka jana kwenye kipindi cha baridi kali kile cha Disemba, wakaanza kukimbia. Sasa jamaa alikuwa na mbwa wake, kimbwa kidogodogo hivi na kitenge na huyo rafiki yake.
Yule mbwa na ule jamaa wote wameishia njiani, kitenge kama hizo ile shughuli. Alafu kwenye baridi, afu yeye aishi kule, ameenda tu. Yaani mbwa kashindwa, yule jamaa kashindwa, kitenge kawaangusha. Sasa ziwe sisi si kwamba tuna maana kuna maneno yanasemwa semwa na kama ilivyo desturi nchi yetu hii, kuna watu kazi yao kutengeneza scenario, wanakwambia hata mwaka jana mlikuwa mnaongoza, baadaye mkaachia. Hatuwezi kuendesha mpira huu kwa habari za kufikirika kila wakati, za kusadikika. Yaani tunakariri, mnakariri kila wakati. Mbona mkariri kwamba katika hilo hilo mngekariri na Yanga ndio bingwa mara 20? Unakariri hili moja lakini lile lingine hutaki. Unachagua cha kukariri. Kariri na Yanga ndio bingwa mara 27. Kwamba kuchukua ubingwa 28 ni kitu ambacho ni chepesi zaidi. Alafu kiufundi, ingawa mimi sio kocha, lakini sinauona mpira wenyewe. Siku hizi mnasema maneno yenu mnapotaka kutukosoa, mnasema mpira ni mchezo wa wazi. As if kama kuna michezo ambayo inachezewa chumbani. Sasa na mimi naangalia, sisi tumeziba magap. Wachezaji wetu tuliowaleta wapya 99% wapo katika kikosi cha kwanza, na kanuni sasa hivi kidogo ngumu, inataka mwisho wachezaji 8 katika wachezaji 20 watakaovaa. Kwa hiyo kuna changamoto kidogo, nani lake sisi tunao 10, lazima wawili wakae jukwani, lazima kanuni inataka hivyo. Lakini hebu angalia foreigners wetu, Diarra, Juma, Bangala, Dr. Aucho, Jesus, nani Mayele, 6.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?